Ni siku ambayo wenye nia ya kuruka vyama wamepata pigo baada ya IEBC kutangaza kwamba wale ambao hawakupata vyeti vyao kufikia jana usiku hawatatambulika licha ya kuhamia vyama vingine na kupata vyeti. Wanaotarajiwa kuathirika na hayo ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa Naivasha John Mututho, vilevile kaunti ya Nakuru aliyekuwa kamanda wa polisi wa utawala Kinuthia Mbugua amepata uteuzi wa TNA na kumbwaga mpinzani wake Lee Kinyanjui aliyekuwa mbunge wa Nakuru. Ferdinand Waititu ameshinda uteuzi wa TNA kuwania ugavana Nairobi, naye Mike Mbuvi Sonko amepata uteuzi wa useneta Nairobi, japo uteuzi wa Ferdinand Waititu ungali unatiliwa shaka kwani TNA haijatangaza rasmi. Huko Othaya, Mary Wambui amepata uteuzi wa TNA eneo hilo na kumbwaga Gichuki Mugambi. Bodi ya uchaguzi ya ODM iko katika harakati za kusuluhisha mgogoro wa uteuzi kati ya Oburu Oginga na William Oduol kuhusu uteuzi wa ugavana eneo hilo. Karibu mtazamaji. Naam, basi moja kwa moja tuelekee katika kila shindano kuna mshindi na bila shaka kuna wale ambao hushindwa katika kinyang'anyiro kama hiki ambacho tumekiona kuanzia siku ya Alhamisi, na ndiposa mtazamaji, katika taarifa hizi maalum bila shaka tutaweza kukuletea sura za viongozi ambao wameweza kushinda katika uteuzi huu, na bila shaka pia tutaweza kukuonyesha baadhi ya wale wameenda nyumbani mkono mtupu. Hebu tutizame. Na basi tutakuletea matokeo hayo tukiendelea na taarifa hizi. Rabsha na vurugu zilizuka katika makao makuu ya ODM pale wagombeaji walioibuka na ushindi walipofika kutaka kukabidhiwa vyeti vyao, walipoarifiwa kwamba hadi Jumatatu ndipo wataweza kupewa vyeti hivyo, lakini wagombeaji hao na wafuasi wao hawakukaribisha agizo hili, ndipo fujo zilipoanza. Walidai kucheleweshwa utoaji huo wa vyeti ilikuwa njama ya kuwazawadia wale waliotemwa katika kura ya mchujo. Wengine madai yao ilikuwa kwamba matokeo ya kura ya mchujo hayakuwa sawa kwa sababu wengi wao hawakupewa fursa ya kupiga kura.
Leo asubuhi councillors walifuata kura Sasa vile walifuata kura akaturudishia report eti hatupigi kura, wameambiwa hatupigi kura. Sasa vile ilienda hatujajua kwa nini hatupigi kura, ndio maanake tumekuja hapa Orange House. Tunataka tupewe ballot box, tupewe tuende tupige kura line 7, tuchague kiongozi ambayo tunataka, sio eti tuchaguliwe.
Tukishapata hizo sanduku tutarudi hapa na mheshimiwa na tutajua kama zitaenda Kibra leo hii jioni ama kama tutatoka nazo hapa sisi asubuhi.
Naam, basi nacho chama cha TNA kimeunda jopo maalum litakaloshughulikia malalamishi yote kuhusiana na kura ya mchujo ambayo ilianza hapo siku ya Alhamisi. TNA imedokeza kuwa watu walio na malalamishi wafikishe malalamishi yao kwa jopo hilo hapo kesho.
We would like to thank all our members who turned out in large numbers yesterday, who voted and persevered the long queues for a long time to express true democracy and to make their voices heard. We'd like to thank them for the patience that they had, and we'd like to thank them for coming out in support of our party, because the lines we saw yesterday not only are the true expression of democracy, but for us are a sign of things to come, that indeed our party has managed to capture the imagination of Kenyans. I'd also like again to thank them for persevering with us, for having had to push the nominations by one day, and we thank them for understanding that we did not want to err on the side of preparedness at the expense of the true will of the people being expressed. Whereas other parties may have rushed to conduct a nomination hastily, we chose to be very deliberate in our steps to ensure that we have a credible process where the will of the people is respected and is heard.
We have also set up a further appeals chamber to determine appeals that may be preferred against the chamber, the resolution chambers, headed by none other than retired Judge of Appeal, Aaron Ringera. We hope that these resolutions will be arrived at and completed within the time stipulated by law.
The tribunal, which I head, is composed of able people, trustworthy people, people who know how to uphold the rule of law. The process will be done above board. We shall be transparent, free and fair, and as much as possible, impartial, with due regard to the rule of law and in consideration of the time factor that we have to meet the deadlines.
Chama cha URP kimekosoa sheria ya vyama na uchaguzi ikisema ni sheria inayowafungia Wakenya wengi wanaotaka kuwania nyadhifa mbalimbali za umma. Katika mkutano na waandishi wa habari leo katika makao yao makuu hapa Nairobi, URP ilisema italivalia njuga swala hilo kuhakikisha sheria hiyo inafanyiwa marekebisho pale bunge la 11 litakapoanza vikao vyake baada ya uchaguzi mkuu. Wanasiasa wamekashifu sana sheria hiyo hasa kwa kuwa inawabana kuhama chama kimoja hadi kingine bila ya kujali kuhusiana na shughuli ya uteuzi iliyomalizika hapo jana. URP ilijipiga kifua kwa kusema ilijibidiisha licha ya changamoto nyingi. Mojawapo ya changamoto walizotaja ni ukosefu wa kifedha kutoka kwa serikali. URP pia iliwapa vyeti walioibuka na ushindi katika kura hiyo ya mchujo. Adan Duale, kumradhi Duale aliidhinishwa kuwania kiti cha ubunge cha Dujis. Billow Kerrow atapeperusha bendera ya URP katika wadhifa wa useneta Mandera, naye Korir Nixon atakuwa Lang'ata. Mpanga mikakati wa URP Kipchumba Murkomen pia alipokea cheti chake kuwania useneta Elgeyo Marakwet.
Thank you. Sign here.
Thank you.
Okay, asante sana. Sign up.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Haya, mama amekuja kumchukulia. Unajua bado yeye ni waziri. Tunamkubalia bado yeye ni waziri. Anafanya kazi ya taifa.
Well done. Well done.
Pongezi Mheshimiwa Duale. Wa pili ni kutoka Fafi, Mheshimiwa Bare Shil Elias.
Tumekuwa na changamoto nyingi wakati wa nominations. Ya kwanza kabisa, kama vile nilivyosema, sheria nyingi na ngumu, ya kwamba kwanza tusome kama wanafunzi wa shule ndio tuelewe sheria hii mingi. La pili, sasa ni kujaribu kufuata sheria hizo nyingi.
Tumeangalia kwamba tumefanya bidii ili kwamba tuweze kumaliza hii kazi kwa haraka. Bwana Chairman, imekuwa kazi ngumu kidogo, lakini penye tumefika kazi mingi imefanyika na imefanyika kwa uzuri.
We must win because that is why we are contesting. We must win because we have good ideas to implement in our next government. We must win because we owe it to the Kenyan people.
Na tume ya uchaguzi imetoa ilani kwa vyama vya siasa na wanasiasa ikionya kwamba wale wote waliobwagwa kwenye kura za mchujo siku ya Alhamisi na Ijumaa kisha wakahamia vyama vingine kupokea vyeti vya uteuzi hawataruhusiwa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, meneja wa uhusiano mwema wa tume hiyo Tabitha Mutemi pia amesema kura za mchujo zilikamilika Ijumaa jana saa 6 usiku. Ameongeza kuwa kura zote za mchujo zilizofanywa leo zimekiuka sheria na tume haitakubali matokeo hayo. Onyo hilo lilitolewa saa chache baada ya mbunge anayeondoka wa Naivasha John Mututho kuhamia chama cha NARC baada ya kushindwa kwenye kura za mchujo za TNA. Hii hapa taarifa ya mwanahabari wetu Patrick Amimo.
Vyama vya siasa vyenye ufuasi mkubwa viliamua kufanya kura za mchujo siku ya Alhamisi na Ijumaa kufuatia mchezo wa paka na panya ili kuzuia wanasiasa waliobwagwa kuhamia vyama pinzani. Aidha, zoezi hilo lilikumbwa na utata mkubwa huku machafuko yakiripotiwa katika maeneo kadhaa ya nchi kutoka kwa wafuasi, huku wagombeaji wakirushiana cheche za madai ya wizi wa kura pamoja na kutoa rushwa kushawishi wapiga kura. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, tume ya uchaguzi imesema kwa mujibu wa sheria, kura za mchujo zilikamilika jana saa 6 usiku. Tume hiyo imesema vyama vilivyofanya zoezi la kura za mchujo hii leo vilikiuka sheria na imeonya haitakubali matokeo ya uteuzi huo. Meneja wa uhusiano mwema wa tume hiyo Tabitha Mutemi alisema maafisa wa polisi na wale wa tume hiyo walikuwa sehemu zote za nchi kuchunguza vyama vilivyokuwa vinakiuka sheria za uchaguzi. Tume ya uchaguzi pia imesema wanasiasa waliobwagwa kwenye kura za mchujo na kuhamia vyama vingine baada ya Ijumaa saa 6 usiku hawataruhusiwa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Ilani hii ilitolewa saa chache baada ya mbunge anayeondoka wa Naivasha John Mututho kuhamia chama cha NARC baada ya kutemwa na wapiga kura kwenye kura za mchujo za TNA eneo bunge la Naivasha. Kwenye uteuzi huo, John Kihagi alimshinda Mututho kwa zaidi ya kura 10,000. Mututho amedai uchaguzi huo haukuwa wa haki kwa vile afisa aliyosimamia ni mwenyekiti wanaomiliki baa Naivasha. Mututho anadai afisa huyo hangempa nafasi kwa vile amekuwa akipinga sheria za Mututho zilizoweka masaa ya kunywa pombe pamoja na adhabu kali kwa wauzaji wa pombe wanaokiuka sheria hiyo.
The returning officer is the chairman of Naivasha Bar Owners Association. So how would you expect the chairman of Naivasha, forget about TNA, the chairman of Naivasha Bar Owners Association and his officials to conduct an election that have John Mututho as a candidate? So I made up a decision very early. I will show you my certificate from yesterday evening.
Kwa vile tume ya uchaguzi imetoa ilani yake huku chama cha NARC kwenye muungano wa Jubilee kikimpa Mututho cheti cha uteuzi wa moja kwa moja kuwania kiti eneo bunge la Naivasha. Je, hali hii haendelezi umalaya wa siasa pamoja na utovu wa nidhamu?
Democracy does not mean people are not given an opportunity to elect the leaders who they want to elect. Mheshimiwa Mututho, when he realized the elections in Naivasha were a sham, he decided to come and join the party within the Jubilee coalition, where he realized there's democracy.
Zile unaona zote alama zote ina chama za Jubilee. Kwa hivyo si ati ni kitu tunafikiria tunakimbilia. Yale maagizo ya Mheshimiwa Ngilu ni yale yale tu mimi nimekuwa nikifikiria kwa muda mrefu mno.
Kwingineko, katika makao makuu ya chama cha Wiper, Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka alimpokea mwanaharakati wa haki za binadamu Hassan Omar pamoja na mfanyabiashara wa Mombasa Suleiman Shahbal kwenye chama hicho. Omar atawania kiti cha useneta huku Shahbal akiwania ugavana baada ya kuhaha kura za mchujo za ODM kwa madai hazingalikuwa za huru na haki. Chama cha Wiper na kile cha ODM na Ford Kenya vimo kwenye muungano wa CORD, huku Waziri Mkuu Raila Odinga akipeperusha bendera ya muungano huo kwenye kinyan'anyiro cha kuingia Ikulu. Patrick Amimo, KTN Leo.
Na basi tuingie kwenye kaunti ya Nyeri ambapo Mary Wambui ndiye aliyeibuka na uteuzi wa eneo hilo, bila shaka swala ambalo lilikuwa na kinyan'anyiro kikubwa. Karonderi na taarifa zaidi.
134 votes. Mugambi James Gichuki, 10,080 votes. Munene Mary Wambui, 13,000.
Ni tangazo ambalo bila shaka huenda likageuza mkondo wa siasa katika eneo bunge la Othaya. Na sasa baada ya Mary Wambui kumbandua nje Gichuki Mugambi aliyedaiwa kupendekezwa na Rais Mwai Kibaki, kinyan'anyiro cha Othaya kimesalia baina ya Mary Wambui wa TNA na wagombezi wengine wawili ambao ni Peter King'ara wa GNU na Esau Kioni wa DP.
Mũrĩega inyuothe? Mũrĩega rĩngĩ? For your vote, I know you are not going to regret even one day. As your Othaya people, I am your mother. I want to serve you as your servant. The love you showed me is great. May God bless you.
Lakini darubini ikilenga mwanaharakati Mary Wambui kwa wakati ambapo amekuwa kwenye macho ya umma, sio siri kuwa kila jina lake linapotajwa msisimko unaibuka. Aidha akiwavutia wanaomuunga mkono na mahasidi wake vile vile. Mengi hayakujulikana kumhusu Mary Wambui Munene kabla ya Rais Mwai Kibaki kuchukua hatamu za uongozi kama rais katika mwaka wa 2002. Lakini hayo yakabadilika baada ya uvumi kuenea katika mwaka wa 2004 kuwa Wambui alikuwa mkewe wa pili wa Rais Mwai Kibaki, jambo lililoonekana kumkera Kibaki na familia yake hadi kulazimu rais kufanya mkutano wa hadhara kukanusha madai hayo.
You know, and I know, and everybody else knows that I'm married and I have only one wife. And everyone in Kenya knows it. But the media keeps repeating about my having another wife.
Na japo mwanaharakati huyu hajakuwa na wadhifa wowote wa umma, msisimko vilevile uliibuka kutoka kwa Wakenya kila Mary alipotokea hadharani na walinzi wake wa kibinafsi. Ni hivi juzi tu ambapo Wambui alinusurika baada ya kesi iliyowakilishwa mahakamani ya kutaka kumzuia kuwania ubunge wa Othaya kutupwa nje. Kesi hiyo iliyowasilishwa mahakamani na baadhi ya wapiga kura ilidai kuna shauku kuhusu maadili ya Wambui. Hata hivyo alishinda na kukubaliwa kuwania kiti hicho. Sakata ya ndugu wawili wa Kiarmenia Artur Margaryan na Artur Sargsyan ilipofika kilele, jina la Mary lilitajwa baada ya wawili hao kuhusishwa na visa vya uhalifu nchini. Lakini Mama Winnie kama anavyojulikana huku Othaya, baada ya kuibuka na ushindi kwa kura 13,050 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Gichuki Mugambi aliyepata kura 10,080, inaonekana wana Othaya wameamua. Bila shaka mengi yamenenwa kuhusu Mary Wambui Munene, lakini ukweli utadhihirika bayana mwezi wa Mechi mwaka huu pale ambapo wanaothaya watakapoamua ni nani atakayechukua wadhifa wa uongozi baada ya Rais Mwai Kibaki ambaye amehudumu kama mbunge wa Othaya kwa miaka 38 kustaafu. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Naam, tukitafakari hayo ni kwamba huku kila maeneo yakiendelea kupokea taarifa kuhusu kiongozi gani kutoka kaunti tofauti atakayepeperusha bendera ya chama chao. Hapa jijini Nairobi, Mike Mbuvi Sonko ameweza kujipatia tiketi ya kuwania kiti cha seneta kwa tiketi ya TNA, huku matokeo kati ya Ferdinand Waititu na Jimnah Mbaru yakisubiriwa kutoka makao makuu ya TNA. Ila hapa tunadadisi iwapo matokeo yatakuwa ni Ferdinand Waititu kama gavana na Mike Sonko kuwa seneta. Je, hali itakuwa vipi na ni nini haswa kilichowavutia vijana? Je, ni mbwembwe zao za uongozi?
Ni viongozi waliohudumu katika bunge la 10, ila mtindo wao wa kuongoza umekuwa ukitiliwa shaka, wengi wakionekana kukashifu, lakini wao tu pengine wataambulia kupeperusha bendera ya TNA. Wafuasi wa TNA walionekana kuvutiwa na jinsi wanavyokuwa mstari wa mbele kutetea mwananchi wa kawaida. Kwa Ferdinand Waititu, japo hajatangazwa rasmi na chama kama mshindi, ila anasemekana amembwaga Jimnah Mbaru katika tiketi ya kuwania ugavana hapa jijini Nairobi.
Ala kale durorokira. Ako na miaka karibu 90 sasa.
Tunapiga darubini safari yake hadi sasa anapowania kiti cha gavana wa Nairobi. Waititu alivikwa kofia ya naibu waziri wa maji na mwanasiasa, ila sio wengi wanaofahamu jinsi anavyoishi na familia yake.
Hata ukimwona huko nje na vile wanamuweka kama stone thrower and all the rest, at least he's always with his family in mind.
Media will always be media. Me, I know who my dad is and okay, most time and sijali sana kenye watasema.
Ni tabia kama hii ilionekana kuvutia wakazi na wafuasi wa TNA. Iwapo basi atatangazwa kupeperusha bendera ya TNA na kisha kumpiku mgombea wa ugavana jijini Nairobi Evans Kidero anayesimamia kwa tiketi ya chama cha ODM, basi atakuwa na kibarua kigumu, kwani atakuwa na mamlaka mengi na usimamizi wa kaunti hii mbali na kuwakilisha taifa hili.
Niliona mimi nilikuwa nafanya kazi mzuri kwa sababu hakuna watu wanaweza kubaliwa saa hii waende kwa shule wakate kiwanja ya shule wauze plot. Tena wauze saa ile mimi niko mjumbe, na wananchi wenyewe pale wakiniona mimi wananiona kama mimi ndio security yao ya kila kitu.
Kama Ferdinand Waititu, Mike Mbuvi Sonko ameonekana kufagiliwa na wana TNA na kumpa tiketi ya kuwania kiti cha seneta wa jiji kuu la Nairobi, kiongozi aliyeibuka na mtindo tofauti wa siasa.
Hata ukiendelea kufunga akaunti zangu, watoto wa maskini na watoto wangu watasoma. Asanteni sana. Pole pole.
Na si hilo tu, mtindo wake pia wa mavazi ulionekana kumpelekea yeye kupata umaarufu miongoni mwa vijana, mbali na kuwa mstari wa mbele kuzungumzia masuala yanayowasibu wananchi.
Niko na chama changu kinaitwa Unga Revolution Party, na slogan yangu itakuwa ni unga, na kwa kampeni zangu nitapea wananchi wa Kenya wale wasiojiweza unga, na pia napeana changamoto kwa Wizara ya Hazina ishukishe chini bei ya vyakula, bei ya sukari, bei ya unga, bei ya mafuta.
Hatua ya kupitishwa kwa Sonko na pengine Waititu inatoa mtazamo kwamba wapiga kura hawalengi tu uadilifu, bali mchango wako kwa wananchi wa moja kwa moja. Iwapo wawili hawa watafaulu kuongoza jiji hili, basi huenda taswira ya jinsi siasa zinavyochezwa zikapata sura tofauti, huku wengine pia wakipata matumaini ya kuongoza, isiwe tu siasa za wenye nguvu. Lulu Hassan, KTN, Nairobi.
Na basi na hatima ya mwisho itakuwa ni kwako wewe mwenyeji wa Nairobi kuamua ni kiongozi gani ambaye unampendelea zaidi. Hivi sasa tuvuke milima na mabonde tuelekee hadi mji wa Kisumu ambapo bila shaka naelezwa wanahabari Purity Mwambia kama ambavyo unaona kwenye picha hiyo safi kabisa kutoka mji wa Kisumu, na Zubeida Koome, tueleze zaidi kuhusiana na mambo yalivyo katika eneo hilo.
Naam, shukran sana Ann Ngugi. Imekuwa ni siku ndefu kwa wenyeji wa mji wa Kisumu na viunga vyake, kwa kuwa kinyume na ilivyotarajiwa kwamba wangeshiriki shughuli ya uteuzi katika maeneo ya Muhoroni, Homa Bay, Seme na maeneo mengine.
Shughuli hiyo haikufanyika jinsi ilivyotarajiwa. Ni hali ambayo iliibua taharuki miongoni mwa wenyeji, hasa eneo la Muhoroni ambao waliandamana barabarani wakitaka kujua ni kwa nini wametengwa katika shughuli hii ya uteuzi. Lakini kwanza, Purity Mwambia, nasikia kwamba una taarifa za hivi punde zinahusu nini?
Naam, Zubeida, taarifa za hivi punde ambazo zimewasili eneo hili kwa hivi sasa, taarifa ambazo kwa hivi sasa tungali bado tunaendelea kufuatilia ni kuwa afisa msimamizi wa uchaguzi katika eneo la Homa Bay, John Mle, ametekwa nyara. Afisa huyo Zubeida, kulingana na taarifa ambazo zinafika kwa hivi sasa zinazowasili hapa katika eneo hili la Kisumu, ni kuwa alikuwa ameelekea eneo la Rongo kutangaza matokeo katika eneo hilo. Hii ni baada ya hali ya taharuki kutanda katika eneo la Homa Bay. Kama unavyofahamu Zubeida, ni kwamba uchaguzi haujafanyika katika eneo hilo, lakini inadaiwa alikuwa ameelekea katika eneo hilo na ameandamana na watu fulani kuelekea katika eneo hilo kutangaza matangazo ya uchaguzi ambayo uchaguzi ulikuwa bado haujafanyika. Ni taarifa ambazo bado tunaendelea kufuatilia, na mwendo wa saa 3 tutakujuza zaidi kuhusiana na taarifa hizo za kutekwa nyara kwa John Mle ambaye alikuwa afisa msimamizi wa uchaguzi katika kaunti ya Homa Bay.
Naam, lakini kwanza tuelekee katika eneo la Muhoroni ambapo hii leo wenyeji wa eneo hilo waliokuwa wamejawa na ghadhabu walifanya maandamano katika barabara tofauti wakitaka uongozi wa chama cha ODM utoe maelezo kuhusiana na kucheleweshwa kwa shughuli ya uteuzi. Ni wenyeji ambao sawa na maeneo ya Homa Bay na Nyando na Seme hawakushiriki shughuli ya uteuzi, ikizingatiwa kwamba uteuzi unapaswa kufanyika siku 45 kabla ya uchaguzi. Inamaanisha kwamba muda ambao umetengwa kisheria umekamilika. Je, hatma ya wenyeji wa maeneo haya ni ipi? Nimekuandalia taarifa ifuatayo. Waliingia barabarani wakiwa wenye ghadhabu, si kwa kukosa kushiriki uteuzi tu, bali pia kudorora kwa usalama ambao wanadai umesababishwa na tofauti za siasa baina yao. Ni wenyeji wa eneo la Muhoroni, wenyeji ambao siku tatu baadaye hawajapata nafasi ya kuingia debeni kuteua viongozi watakaowawakilisha katika uchaguzi mkuu.
Unajua hapa Muhoroni tumengoja boxes ya kura kuanzia siku yenye walitangaza mpaka sasa hazijakuja. Sasa tunataka hizo boxes tuchague mwenye tunataka, na hao wazee waende wa relax nyumbani.
Na mimi saa hizi nimeamua, niko na ndoo nyeupe hii ya kuweka unga, nitaleta, naenda kumwaga unga nje, tuanze kupiga kura. Tumechoka na serikali ya kukaliwa.
Tunataka kujua haki yetu Muhoroni. Mkubwa yoyote akuje Muhoroni hapa atuambie haki yetu. Tunataka haki yetu, ndo tunataka, hatutaki maneno mingi. Muhoroni tumemaliza siku 3 kama hatupigi kura.
There's not been election in Nyando, in Muhoroni, and in Seme. Yes. They are saying Ranguma has won as a governor. There is no governor who has been elected. Yes. He's not even voted in Nyando. So there's nothing like that.
Ni ghadhabu ambazo wameelekeza kwa aliyekuwa mbunge wa eneo hili Ayiecho Olweny, wakidai amechangia kwa njia moja au nyingine katika kizaazaa hiki. Nilimsaka kusaka majibu na alichodai ni kuwa madai yaliyopo ni propaganda za siasa.
Kina Ayiecho na wakina Anyang' Nyong'o wametuchezea wa miaka mingi, lakini saa hizi tunataka wananchi wenyewe ndio wachaguane. Hata Raila jana aliongea akasema wale watu wenye wananchi watachagua ndiye atatumia. Na kwa nini Muhoroni tangu jana mpaka wa leo hatujachaguana na wanataka kutulazimisha na ile mtu mwenye hatutaki? Kwa nini?
We've tried the much, we can't be patient enough. Youth are going to lose their lives in the sense that enmity is rising so fast. Why is that we would have voted, anything would have not happened.
Sisi wananchi ndio watu wa party. Party ni wananchi. Utupatie nafasi sisi kama wananchi tuchague party, na ikiwa itafanyika eti party imechukua mtu mwingine iende huko, basi hatuna shida, kwa sababu finally sisi tutakuwa na kura ya tarehe 4, na kwa tarehe 4 tutachukua mtu yoyote ambaye tumejua anaweza kutusaidia.
Wasiweke ya kwamba kuna mtu tayari ashawekewa certificate ati yeye ni mtu ya ODM. Hapa hakuna mtu ya ODM. We are the people, we have the power to elect mwenye tunataka na kura yetu. Sisi kama watu wa Muhoroni hatutachaguliwa choice hatutaki. Huwezi ukaniletea maembe mbovu na unataka ninunue.
There have been some violence down there when Okoyo and Ayiecho are making the youth to kill one another. So we are just requesting the Prime Minister To help the Muhoroni constituency.
Who are they? Look here, madam. Don't be a rumor peddler. Anybody killed, the police will report. A person killed, you can get the information from the police, not from me.
Mwendo wa saa 8, hata hivyo, wakadhani wamepata afueni, wasijue tabasamu lao lilikuwa limepitwa na wakati. Kwa mujibu wa sheria, uteuzi unapaswa kufanyika siku 45 kabla ya uchaguzi, hivyo kwamba muda huo tayari umekamilika, na hivyo kuibua swala, je, hatma ya wenyeji wa Muhoroni, Seme, Nyando na Homa Bay itakuwa nini?
Tunataka free voting na tunataka wamama pia wa vote. Sasa hivi nikuja hapa asubuhi, watoto wangu wamekula nini huko? Mzee amekula aje huko? Sasa hivi nanyenyesha mtoto wangu sijanyonya. Hiyo ni nini sasa wananifanyia? Wale ambao wako hapa wanaingia kazi, wamefanya kazi yao. Tumechoka na hii mambo wanafanyia. Hii ni madharau. Tunataka kuambia Raila mwenyewe ajiangalie Nyanza, angalie Nyanza vile Nyanza iko, angalie vile tuna vote. Ni vibaya sana, tupendi hii sana sana. Tunateseka na yeye ako.
It baffles most of us why this has taken long, because it's unfathomable to try and understand why it takes 3 days to bring ballot papers from Nairobi.
Japo IEBC imejitenga na purukushani hili, wajuzi wanadai wao pia wanapaswa kulaumiwa kwa kutoa nafasi kwa vyama vya siasa kuendeleza sarakasi hii kinyume cha sheria. Upande mwingine, wajuzi wanasema lawama ambazo zimeelekezwa kwa Raila Odinga huenda zikakosa kuathiri siasa zake wala upigaji kura eneo hili inavyodhaniwa. Wanadai utata huu upo katika siasa za chini, huku wagombezi wa nafasi za chini wakipimana ubabe wa siasa kwa kupigana vita baridi, wakiamini kuwa ukuruba wao na Raila Odinga utawapa tiketi ya moja kwa moja.
Tunaomba wale ambao wako juu kama Mr. Bet asikie leo ya kuwa watu wa Muhoroni tumechoka na ile mambo ya ODM. Tumechoka kabisa. Tunateseka na tuoni future ya ODM. Tumepigia ODM nini kura kutoka tangu ianze mpaka saa hizi. Hajaona future yoyote kama wamama, kama watu wa Muhoroni.
Athari kwake wanasema huenda itatokea tu iwapo mahasimu wa siasa wa Raila Odinga watatumia udhaifu huu kuendesha kampeni dhidi ya Raila Odinga. Ni ujumbe ambao iwapo utakubalika, hata hivyo, unasemekana tu kuwa utaibua uhasama wa siasa katika maeneo mengine nchini, wala si mkoa wa Nyanza. Kando na hayo yadaiwa Raila ataweza kujinasua iwapo ataondoa familia yake katika kinyang'anyiro hiki kwa kuwanyima nafasi na kuwapa nafasi wakuruba wake wanaokubalika katika jamii. Tusubiri kuona hali itakavyokuwa. Naam, vyama vya siasa vimepewa muda hadi siku ya Jumatatu kutatua migogoro ya uteuzi na kuikabidhi tume ya IEBC orodha ya wagombezi. Hivi kwamba hoja hii ni hoja nzito sana ikizingatiwa kwamba wenyeji wa maeneo haya hawajashiriki uteuzi. Hivi kwamba wanauliza, je, uchaguzi ama uteuzi ambao tulikuwa tunaambiwa tu kwamba tutashiriki hii leo ilikuwa ni kutuchezea shere ama ilikuwa ni nini? Na je, ni viongozi wapi ambao watatuwakilisha katika uchaguzi wa mwezi Machi? Waeledi wa siasa wanasema wenyeji wa maeneo haya wana mawili ya kufanya: aidha wakubali majina ya viongozi ambao watatangazwa na chama cha ODM au waingie mahakamani kutoa malalamishi yao na kufungua kesi kuhusiana na swala hili. Lakini je, hali ilikuwa vipi katika eneo la Muhoroni, Purity?
Zubeida, swala linaloibuka sasa ni hili. Wanaweledi wanasema kwamba ni wenyeji wakubali majina yatakayotolewa na chama cha ODM, lakini wananchi kutoka maeneo ya Homa Bay ambao hadi sasa hawajashiriki uchaguzi wanauliza, tutakubali vipi majina ya viongozi ambao sisi wenyewe hatukuwachagua? Nimepiga kambi kwa muda wa siku mbili au tangu siku ya uchaguzi katika eneo hilo la Homa Bay, na wenyeji katika kaunti hizo kama vile Homa Bay, Migori na Kisumu bado wanaendelea kushiriki katika zoezi hilo. Lakini la kushangaza ni kuwa, mtazamaji, taarifa za ndani za makao makuu ya ODM zimetuarifu kuwa viongozi kunao wale waliokabidhiwa vyeti vya uteuzi. Swala hilo lilipelekea wanasiasa kadhaa kuhama chama cha ODM na kutafuta nyumba tofauti ya kisiasa. Huu ulikuwa mwendo wa saa 7 eneo la Homa Bay. Umati ulioko nyuma yangu umekuwa ukisubiri kupiga kura. Ni baadhi ya maeneo ambayo chama cha ODM kilikuwa kimesema kwamba zoezi hilo litarejelewa tena, lakini kile ambacho wenyeji hawa hawafahamu ni kwamba zoezi hilo halitofanyika. Kwa muda wa saa 6 wamekuwa wakisubiri eneo hili.
Sisi twasubiri kuambiwa na returning officer yule aliletwa mpya, kuambiwa
Ni nini kinaendelea, kama tunaendelea kwa uchaguzi ama wanatangaza matokeo ambayo hawakujua venye walitally, hatukujua venye walitally. Kwa ajili returning officer yule alikuwa hapa alitoroka bila kutally elections, so we don't know what they are going to announce. Hatujui watatangaza nini, na tunataka kujua ili tujulishwe ni nini kitaendelea, kama tunarudi debeni ama wanatupatia results, na hizo results wametoa wapi?
Walisubiri saa baada ya nyingine, wakati mwingine wakaonekana kutamauka na ghadhabu kuzidi. Na hapa ndipo ghadhabu zao zilianza kuelekezwa kwa chama cha ODM. Uchaguzi haukufanyika katika kaunti ya Kisumu, Migori na Homa Bay kama ilivyokuwa imetangazwa na chama hicho.
ODM is not the only party. And ODM, if they have their candidate, they should be specific and tell us that this is a members club only, so that the rest of us can find their way out. They should not take advantage of the support that we give the party to be of their own.
Na kwa matamshi hayo wameanza kuweka historia. Hatua ya Hilary Alila aliyekuwa akigombea kiti cha useneta cha Homa Bay ya kuhamia kwa chama cha Wiper na Abdikadir Omar aliyekuwa akigombea kiti cha ubunge cha Kisumu ya Kati kuhamia chama cha Ford Kenya. Ingawaje vyama hivyo vipo ndani ya muungano wa CORD, utasema ni kuzaliwa tena upya kwa siasa za mkoa wa Nyanza.
If the leader whom we chose is not elected to be the member of parliament, we will direct him on what to do. It is not the only party which we should vie, which we should have a candidate.
Lakini tena taarifa kuwa wagombeaji wengine wamepata vyeti vya kuwania nyadhifa mbalimbali kupitia chama cha Farmers kunafichua taswira nyingine ya siasa.
We have over 20 county reps, and there are so many MPs who have come so that we can give them direct nominations. And like, for instance, I have a certificate here that I'll not give out the name of the person, but there are some people that one leg is still in ODM, one leg is still looking for other certificates somewhere else, and we have given them. So what they are telling us is wait until I see what is happening in ODM.
Lakini swali tulokuwa tukiuliza wenyeji hawa ni hili: Raila Odinga anagombea kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha ODM. Je, watakwenda kinyume naye na kupigia kiongozi mwingine wa kisiasa?
We are going to boycott the parliamentary elections, not presidential or any other, but parliamentary elections will boycott since we don't have our candidate allowed to vie for that position.
Na iwapo kweli watafanya uamuzi huu, bado itakuwa ni pigo kwa Raila Odinga, kwani tayari atakuwa amepoteza nguvu kutoka kwa maeneo ya mashinani. Mtazamaji, ndivyo hali ilivyo katika eneo la Homa Bay. Kumbuka taarifa za hivi punde ambazo kwa hivi sasa ni kwamba afisa msimamizi wa uchaguzi wa kaunti ya Homa Bay ametekwa nyara, John Imle. Kwa hivi sasa inadaiwa alitekwa nyara katika eneo la Rongai, ambapo eneo la Rongo, mtazamaji, ambapo alikuwa ameelekea kutangaza matangazo ya uchaguzi kutoka kaunti ya Homa Bay. Kwa hivi sasa mwenzangu Zubeida Koome, labda unaweza tuarifu unatupeleka eneo lipi huku tukisubiri taarifa zaidi kuhusiana na kaunti hiyo ya Homa Bay. Kwa hivi sasa watupeleka wapi?
Naam, naambiwa kwamba mwanahabari mwenza Frank Otieno ambaye amekita kambi katika kaunti ya Eldoret ametuandalia taarifa ambapo shughuli ya uteuzi imekamilika katika eneo hilo, na la kushangaza ni kwamba mibabe wa siasa katika kaunti hiyo wameweza kutemwa kinyang'anyironi. Frank Otieno, chamge tugul, najua hilo unajua jibu lake. Tupe taarifa kamili.
Jackson Mandago, 70,685. I therefore declare Jackson Mandago as the governor position for Uasin Gishu County under URP nomination.
Hatimaye afisa mkuu aliyesimamia michujo ya muungano wa Jubilee katika kaunti ya Uasin Gishu, Hilary Kemboi, akamtangaza mshindi wa tiketi ya gavana wa kaunti hii.
Fijo, nderemo na hoihoi zikatanda angani Jackson Mandago alipotangazwa mshindi.
For all the candidates aspirants for governor seat, you've demonstrated to this nation that indeed Uasin Gishu County is a county to watch as county governments come in place.
Bwana Wandago, hebu tuambie bwana, kampeni zilikuwa namna gani?
Campaigns zilikuwa sawa, tumefanya campaign vizuri, hatujakuwa na shida yoyote. Ni ile tu kaunti yetu yenyewe ni kubwa, hatukuweza kufikia sehemu zote, na kwa wakati huu pia nataka kusema asante kwa wale walinipigia kura, ingawa si kufika sehemu zao. Nasema tu kwa wale wote walihusika kupiga kura Uasin Gishu, nasema asanteni.
Na mpinzani wako ambaye ni Daktari Bitok alikuwa anaonekana kwamba ako na uwezo wa kutoa ushindi. Wewe sasa unahisi namna gani baada ya kumwangusha dume kama huyo?
Nimefurahi na hii tu ilikuwa ukombezi, hauna mambo mwingine kuliko ukombezi wa viti vya vyama.
Ndio.
So kwa hivyo tuko tayari, na hata daktari mwenyewe ni mtu tulisoma na yeye, ni mtu namjua mpaka nyumbani. Na ajabu moja, wale aspirants wote wa URP kwa wakati mmoja ama mwingine tumekuwa pamoja.
Bwana Mandago ako na kibarua kigumu basi cha kufanya sasa kampeni zake ili awaangushe wengine, lakini kumbuka kwamba wanasema kwamba hapa ni ngome ya URP, kwa hivyo anahisi kwamba labda yeye tayari ameshafika. Naam. Kwa hivyo Bwana Wandago, wanaposema kwamba wewe ni tayari wewe ni governor, unaonaje? Kwa hivyo hauna kibarua chochote cha kampeni?
Iko kibarua, lakini tungeomba wale wako kwa vyama vingine wajiunge na URP, tumalize hii maneno mapema, kaunti tuanze kufanya kazi. Hakuna haja ya kungoja mpaka mwezi wa 3 tarehe 4 ati tunafanya uchaguzi, na unajua wingi wa wapiga kura hapa Uasin Gishu ni watu wa URP.
Jackson Mandago alishinda kwa kishindo alipozua kura 70,685 dhidi ya mpinzani wake Daktari Julius Bitok aliyepata kura 36,126. Upande wa Seneta, Isaac Meli aliibuka mshindi kwa kura 62,366, mpinzani wake Jesse Mais akipata kura 27,786. Atakayegombea wakilishi wa kina mama kwa tiketi ya URP sasa atakuwa Usila Weng'enye aliyezoa kura 63,000. Ni michujo iliyowaangusha wandani wa kiongozi wa URP William Ruto ambaye ni mgombea mwenza wa urais katika muungano wa Jubilee, baadhi yao akiwa ni Peris Simam aliyekuwa mbunge wa Eldoret Kusini ambaye amebanduliwa kwenye mchujo huo, na hadi tukienda hewani matokeo yalikuwa yakisubiriwa, japo ilibainika kwamba kati ya mbunge wa zamani David Koros na mgombeaji mpya James Bett, mmoja wao atachukua nafasi ya Peris Simam kulingana na kura zilizokwisha hesabiwa. Aliyekuwa meneja wa hazina ya ustawi wa maendeleo ya eneo bunge la Eldoret Kaskazini Isaac Maiyo hakufanikiwa kwenye kinyang'anyiro hicho alipokosa tiketi ya eneo bunge la Turbo, eneo ambalo liligawanywa kutoka kwa eneo bunge la Eldoret Kaskazini. Aliyekuwa meya wa Eldoret William Rono pia alikosa nafasi ya kuwania ubunge eneo bunge la Turbo. David Koech aliyekuwa sako kwa bako na William Ruto kwenye kampeni za kuipinga katiba mpya pia hakupata tiketi ya kukitetea kiti chake cha ubunge, akilaumu chama cha URP kwa kile alichokitaja kuwa ubadhirifu kwenye michujo hiyo.
The purported elections held in Mosop constituency was a big sham, and it is a shame to a political party that we believed is progressive and is democratic. I want to state very categorically that there were no elections held in Mosop. What happened was that people were marking ballot papers in the forest, and as they announced the results, I want to make it categorical that out of the 106 polling stations, over 25 polling stations, nothing took place. And yet there are results that came from those stations. I've never seen a political party that uses carton boxes for voting and then transport the same carton boxes to the tallying center for verification of the results without any security escorting them.
Mji wa Eldoret ulikuwa na uchangamfu kwa washindi waliozunguka barabara kadhaa wakiwashukuru wapiga kura, wengi wao wakiwa taswira ya kuonyesha nyuso mpya zilizobadilisha ukiritimba katika uongozi kwenye eneo hili. Kutoka Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Rift Valley ya Kaskazini, mimi ni Frank Otieno wa KTN Leo.